Kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru ndugu zanguni kwa kuacha shughuli zenu na kuja kwa jambo langu kubwa, kuja kunisikiza. Hii ni heshima kubwa and I really appreciate that. Jambo lenye limefanya nikawaita hapa ama jambo lenye limetuleta hapa ni jambo moja tu na jambo kubwa sana lenye linaenda kuhappen this 20th of hii tarehe 20 mwezi wa 5 2026 ni Magulu Masha EP. Hii EP bana is not just an EP kama zile EP zingine zenye wao mnaona. Hii ni EP yenye ni EP kubwa. Na kama unataka kujua ni EP kubwa, angalia playlist, angalia lineup iko vipi. Kwa hivyo nyinyi tunaweza tukasema kama vile kama mganga kama anatuma wale majini wake wale. Nimewaita hapa tuje tuzungumze hili jambo, halafu ni watume kwenye dunia msambaze ujumbe. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu moja tu ya Magulu Masha EP. EP yenye inaenda ku drop this Wednesday na ni kubwa sana. Kwa hivyo kila mmoja feel huru, kila mmoja ajisikie nyumbani, tuzungumzeni. Nimekuja na babangu mzazi hapa. Kwa wenye hawafahamu, by the way, J Crack huyu ndo babangu mzazi kabisa, kwa wale wenye hawafahamu. Mzee huo unaficha ficha sana lakini leo nakumbua. Mkimwangalia hata tumefanana, mzee hawezi ruka. Kwa hivyo acha pia tukasikie machache kutoka kwa babangu mzee J Crack, halafu tutasikia machache kutoka kwa mzee White Card, mzee wa Surebet, akilenga Hamisi huyu mzee. Alafu pia tutasikiza kwa mnyama ambaye ni kakangu mkubwa, pia atakuwa ako na machache ya kuongea. So J Crack, sema na wanaokusikiliza mzee.
Habari zenu, nafikiria mko salama. Mimi nimekuja tu kwa jambo moja ambalo ni kukaribisha hii EP. EP imechukua muda mrefu kidogo, lakini nafikiria kila kitu kiko poa kabisa, yaani kama tumeshamaliza tu. So tunangoja tarehe 20 itoke, na nafikiria ni kazi ambazo zimefanyika, ni kazi nyingine kubwa sana pale ndani. So tungojeni EP itoke, alafu mtupatie support yenu, basi twende mjini. Yaani naamini kile ambacho kimefanyika hapo ni kitu kikubwa sana, na nafikiria mashabiki mtatupatia support ili tuweze kusonga na nyinyi. Wale ambao watakuwa hawaja subscribe watasubscribe, tupate vibe pamoja ili tuweze kusonga pamoja. Mimi kama producer nimehusika pakubwa sana, japo kuna zingine ambazo zimefanyika nje ya studio zangu, lakini naamini mimi ndo kama executive nimemaliza yani. Zitoke wapi, zitoke wapi, bila mimi kusema hii ni tiki, haitoki. So tungojeni kazi ambazo ziko, nafikiria ni kama 6 hivi ama 7, ambazo ni kazi ambazo zimeshirikisha watu tofauti tofauti. Kuna zake zile amefanya yeye mwenyewe na kuna zingine ambazo ameshirikisha nguli, na sio wa Kenya peke yake. Nafikiria wamefanya kazi na watu tofauti tofauti wa Kenya na wa nje pia. So tukuleni mziki. Hichi ni kizazi kipya na tunakikubali tu sana. So tuweze kusonga nacho, tuweze kufika pale mahali ambapo wanataka ama tunataka tuwafikishe. Mziki mzuri unahitaji support na unahitaji kusukumwa. Wasukumaji ni nyinyi, sisi ni watengenezaji. Tunawapa chakula chenu tuweze kusonga pamoja.
Yeah.
Asanteni sana.
Waambie wewe ni babangu ama wewe si babangu. Una confirm kwanza hiyo ama unaruka? Unaruka ama unakubali?
Basi wewe si ndikupata kambe ulikuwa
Haya. Acheni pia mnamwona lakini mzee hataki kuweka wazi.
Manake sasa miezi 8 tayari ushazaliwa, ilikuwa ni hali gani?
Haya, acheni pia tukasikie machache kutoka kwa bosi wangu hapa ambaye ni mzee wa itikadi, ni mzee wa Surebet. AKM Hamisi huyu mzee, akilenga ni Hamisi. Karibu mzee, ongea machache tu na dunia.
Ya kwanza nianze kwa kuwasalimia habari za saizi. Mimi nashukuru wanahabari kwa kuitikia mwaliko huu. Ilikuwa ni mwaliko ambao ulikuwa tunahitaji nyinyi muwe hapa ili kumsupport huyu kijana wetu hapa AMOXCO. Sasa hii tunasema sana mjini. So tunaondoka na yani wewe tarajia no mercy, yani expect no mercy at all.
Tunaondoka mzee. Expect no mercy.
Eh? Yeah, we just a start.
Magulu masha EP. Hilo ndio jambo kubwa sana ambalo limetufanya tuitishe kikao hiki cha wanahabari, tuzungumze nanyi. Kama kuna jambo lolote ambalo mnahitaji tuliweke wazi, Amosco yuko hapa, atahakikisha kuwa maswali yote yamejibiwa na pia aeleze mji mzima kule ambao wakati tunaondoka watarajie nini haswa. Na sasa tunawaaminia sana nyinyi wanahabari kwa support ambayo mmeenda kutupatia, na tunaondoka tu.
Yeah, asante, asante mzee.
Yeah. Sawa.
Haya, nadhani pia ningependa kuchukua nafasi hii kumpatia nafasi kakangu mkubwa yuko hapa, Habi Africa Mnyama. Zungumza na dunia ndugu yangu, ueleze kitu kidogo tu, alafu usisahau kabisa kutualika harusi yako.
Au sio bwana?
Karibu.
Habi Africa, au sio, kutoka Kilifi. Nilipata mwaliko huu wa Magulu masha EP kwa kutoka kwa kakangu mdogo Amosco, au sio? Na mimi kama Habi Africa nikasema ni kitu kikubwa sana ambacho ameweza kukifanya, ama ni hatua nyingine ambayo inaenda kumjengea zaidi kwenye career yake, kwa sababu siku expect kwanza, kwa sababu alishanieleza nyumbani, "Hey bro, mimi nataka nitoe EP." Nikamwambia, "Ah, hii inakuaje mzee?" Akanambia, "Ah, expect no mercy." Akasema expect no mercy. Nikasema noma sana. Nikasema noma sana. Na kusema kwa kweli ni kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi sijapata uhalisia kuzisikiza ngoma, lakini kwa kuona tu kwa poster najua tu tayari kitu ni noma sana, kwa sababu pale ndani nimeona kwa cover kuna Manu Bias, nimeona kuna Ricky Melody, nimeona kuna Mr. Bado, nimeona kuna Tricks, nimeona kuna Mario kutoka Tanzania. Sasa ni kitu ambacho amejituma, sio kitu cha kawaida. Na ndio maana wanahabari pia naona hamjakataa mwaliko huu, kwa sababu mnaonyesha njia moja kwamba mna support sanaa, kwa sababu sanaa bila nyinyi sio kitu, kwa sababu kitu kinaweza ikawa kikubwa, lakini pasipo nyinyi kukipokea vizuri na kukipeperusha inakuwa kama tumefanya kazi bure. Kwa hivyo mimi binafsi nahisi ameniheshimisha mimi kama kakake mkubwa. Mimi binafsi nafurahi kwa sababu amefanya step nyingine kubwa sana, kwa sababu nadhani after hii EP nadhani atakuwa ni mtu mwingine ambaye amefanya kitu kikubwa sana kutoka hapa Pwani, kwa sababu sijawahi kuona msanii hapa kutoka hapa Pwani amefanya collab na Mario katika hii nafasi ambayo tuko nayo. Tukiona Amosco amekaza sana, unaona. Kwa hivyo ningependa nimpatie maua yake hapa, nimwambie kwamba mimi bro, mimi nitamsupport kwa ule uwezo wangu ambao naweza kumsupport, nitamsupport, na already yeye ameanza kuona vile vile namsupport kwa sababu nimefika. Na nikifika hapa mnajua mnyama ni kipi kinajiri.
Au sio?
Shukran sana.
Haya, asante sana. Moja kwa moja ningependa nimintroduce ndugu yangu wa maana kabisa, ndugu yangu wa Neema, Chibodi. Ongea na dunia ndugu yangu.
Tukisema pipa lishapanda mwewe, jua pipa lishapanda mwewe, hakuna kuchelewesha. Expect no mercy, East Africa is calling. Hizo ni hashtag zote ambazo ziko kiharakati kwa ajili ya kusapoti mziki mzuri kutoka kwa EP ya Amosco Kenya, Magulu Masha. Yaani tunavyosema kwamba pipa lishapanda mwewe, ina maana kwamba tuko tayari kwenda katika ngazi zingine za kimziki na pia kuwapa sanaa na burudani, kwa sababu naamini kabisa kile kitu ambacho nimekisikiliza mimi, mbali na kuwa manager wa Amosco Kenya katika EP, kuna watu inafaa wajue katika hii crew yetu sote. Mimi kuna sasa hivi na work kama manager kwa msanii Amosco. Kuna kipindi Amosco ana work kama manager kwangu kwa kuhakikisha kwamba kazi zinaenda. Kuna kipindi na work kama manager katika kazi za mzee wa Itikadi. Kuna kipindi Itikadi ana work kama manager katika kazi zetu. So huo mzunguko yani ni mkubwa sana, kwa sababu naamini katika ushirikiano, katika kazi bora, na zile nyimbo ambazo ziko katika EP ya Amosco ya Magulu Masha ni nyimbo ambazo ziko na ubora, ni ngoma ambazo ziko na engo tofauti tofauti, kila nyimbo ina burudani yake na kila nyimbo ina ubora wake, kuhakikisha kwamba wewe shabiki wa mziki mzuri hauwezi kosa kitu kizuri kabisa katika ile EP. Cha msingi na cha sekondari ni kwamba kila kazi na changamoto yake, na mimi katika uandaaji wa hii EP, mbali na kushirikiana na maproducer wengi, lakini tunampea shout out sana Mfalme J Crack kwa sababu yeye ndo mpishi aloanza kupika kuhakikisha kwamba meko iko ya kutosha, Maji yapo ya kutosha, masufuria yako ya kutosha. Ni nyinyi mashabiki tu muweze kupakua chakula cha kutosha. Yaani kumaanisha kwamba blessings zilitoka nyumbani. So shout out kwa Mfalme J Crack na pia na maproducer wote ambao wameshiriki, akiwemo Tokali Beat, akiwemo Toti producer, akiwemo Killshot na maproducer wengine na washikadau wengine wote. Na pia nimpe shout out kwa mshiriki ambaye ametusaidia katika mawazo, katika engo za kuweza kusukuma ni wapi tutagonga hodi kuhakikisha kwamba hizi vitu zote zinaweza kufanyika kwa wepesi. Shout out kwa Wachawi International CEO Yusuf Kombo, namuita Chinando SUSUMILA kwa maua yake nampea, kwa sababu ni mtu ambaye ashatupea mawaidha katika kila uandaji wa hii EP, ameshiriki pakubwa sana. So shout out kwa Wachawi International, Yusuf Kombo, blessing sana, na kila mshikadau yeyote ambaye amehusika katika kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika. Nyuma pazia tumepitia changamoto kupitia hizo nyimbo ambazo wale wameshirikisha kwa ile nyimbo, kwa sababu sio watu wadogo, ni watu wakubwa wameshirikishwa, na lengo ni moja, kuhakikisha burudani mashabiki wanaipata. Na naamini kabisa katika ile bidii ambayo AmoxCo Kenya anaiweka, ile bidii ambayo sisi tunaweka kuhakikisha kwamba ile jambo linaenda kuwa, sitegemei kuona mtu yoyote yule anaweka kikwazo ama kuweza kupinga. Na natangaza saizi kwenye media, katika vyombo vya habari wasikie, yule ataenda kukosoa nyimbo yoyote ama kukosoa hili jambo, huyo ndo mchawi wa maendeleo. Tunamfungulia kesi, mawakili wapo ili waweze kupata kifungo anachostahili, kwa sababu naamini katika hii bidii tumeweka rasilimali nyingi sana, tumewekeza sana, tumeweka nguvu nyingi sana. Kwa hiyo yoyote ambaye anapinga kazi, anayepinga hizi hatua, yeye ndo mchawi wa kwanza wa sanaa ya pwani ama sanaa ya Kenya. Na mimi nimeshamaliza. So sitaki kuona wachawi. Na wachawi wanapokuja kwa ajili ya kupinga hili jambo, tutabanana hapo hapo, kwa sababu tutahakikisha kwamba hili jambo linaweza kwenda. Tuna mengi ya kuongea, kuna mengi ya kuzungumza zaidi, lakini leo kama manager nahakikisha kwamba mambo yanazidi kwenda kwa mambo, kwa sababu haturingi na tunasukuma kazi. So shout out kwa wote wale, kwa sababu mimi kama manager wa logistics zile ambazo zimefanyika sasa hivi katika uandaaji, bado kwa manager ambao anasukuma hizi kazi. Na pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nikikosa kumpea shout out manager mrefu mkoani Pwani, najua mnamjua lakini nitamtaja kwa jina Mwaringa. Shout out sana kwa manager mrefu kwa kuhakikisha kwamba hatua kwa hatua zinaweza kupigika. Yeah.
La kwanza, Captain Nyota TV hapa.
Yes.
Kwenye EP umetaja kwamba kuna ngoma, yani umeshirikisha wasanii kadhaa.
Yeah.
Tetesi zipo kwamba pia umeweza kushirikisha wasanii kutokea Bongo na kama nilivyosikia I think kuna Marioo humo ndani, so utathibitisha, lakini pia utuambie ni uliwafikia vipi, lakini makubaliano yao yakoje, yako na wao yako vipi?
Yeah.
Because most of the times huwa tunaona collabo zinafanyika, lakini baadaye unakuta yule mtu ambaye ameomba collabo analalamika kwamba mshikaji apush, mshikaji asaidii na nini. Kwa kweli imekuwaje vile ambavyo umeapproach, lakini pia wamerespond kivipi na inakaaje?
Yeah. Asante. Haya, sasa ndugu yangu nashukuru swali lako nimelipokea. Unajua mimi ningependa nijibu hivi. Ukiona biashara yoyote inatatiza, jua mimi wanaamini biashara yoyote yenye imefanyika vizuri huwa haiwezi ikasumbua. Biashara yoyote yenye imefanyika vizuri kimpangilio mwanzo mpaka mwisho huwezi ukaiona ikisumbua. Ukiona paka Marioo ametoka kwenye track list, jua ni biashara yenye imefungika. So far nikitoka hapa nafaa niende nikafanye video ya hiyo ngoma na Marioo. Kwa hivyo niko hapa press, nikishatoka hapa niende nikafanye video na kila kitu kiko sawa. Nyinyi fuatilieni tu Magulu masha Ep. Magulu masha Ep hatujakuja kujaribu jaribu, tumekuja ku main business. Kwa hivyo sisi ni wanabiashara, wale ni wanabiashara, na kuna terms zenye tushaingia tukafunga biashara tukafanya ngoma. Kwa hivyo sitarajii kwamba kuwe kutakuwa na heka heka. Niko na timu yenye ina deal na hayo mambo. Kama kuna issue yoyote, nadhani kila kitu kiko sawa kufikia hapo. Yeah.
Kwanza Moscow, you are umekuwa kwa stories kibao kwamba mtu anapofanya album ama EP kuna mpango ugumu fulani hivyo wakati wa kuisukuma, kwa sababu mwenyewe inakuchanganya, kwa sababu hujui uchukue ngoma ipi upush ipi, sababu zinakuwa ni nyingi.
Yeah.
Nadhani ni kitu ambacho kimefanya hata kule Bongo kuna wasanii mtu kama Diamond huwa sometimes anasema naogopa kutoa hata album kwa sababu kupush inakuwa ni ngumu. Sijui upande wako umejipangaje na mambo ya kupush muziki?
Sasa unajua mtu anakwambia anaogopa kutoa album ama EP, na ukimwangalia huyo mtu mwenyewe mwenye anasema hivyo ako na album kadhaa ametoa. Kwa nini anatoa yeye? Mimi narudi pale pale kwamba mziki ni biashara. Anything Ili kitu kifanikiwe lazima kuwe na mpangilio mzuri. Ndio maana unakuta hapa humuoni Amosco peke yake, unaona nimekuja na watu. Hawa watu hata wengine hawajaweza kuja kwa sababu kumekuwa na madharura kidogo, lakini so tukisema tunatengeneza EP, ina maana tulikaa tukaona huu ni muda mwafaka wa kuenda kutoa EP, tusitoe ngoma moja. Unaelewa? Kwa hivyo sisi tumepanga mikakati yetu sisi kama timu yangu, unaelewa, ya kwamba tunatoa hili jambo na hili jambo, tushachora, tuko na plan, tuko na work plan yenye tumeanza kwa kurekodi kwa hizo collab mpaka marketing. Kwa hivyo sitarajii kwamba liwe ni jambo lenye litayumba. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona tumefika stage hii, nyinyi pia mmefika. Ni kwamba tuko na plan complete. Unaelewa? Yeah. Kwa hivyo ni jambo lenye si jambo la kupima wala la kubahatisha bahatisha. Yeah.
All right, well, thank you so much, Amosco. My question goes to Chibodi. Mambo vipi kaka?
Mimi niko poa sana.
Uko fiti?
Yeah.
So, nimekusikia ukisema kwamba wewe ni manager wa Amosco, Amosco pia mara zingine anaweza kuwa manager wako. Pia vile vile mzee wa itikadi mara zingine pia anaweza kuwa manager wako. Is it under contract ama mnaufanya tu kiushikaji?
Yeah, ziko katika mikataba. Kwa hiyo ina maana nikienda nje ya mkataba kama manager nakuwa kuna vitu nimekosea. Vile vile Amosco kama Itikadi akienda nje ya mkataba kuna vitu anakosea. So katika kumanage Amosco kuna mikataba. Amosco kuna manage mimi kuna mikataba, the same as Itikadi pia, the same issue, yeah.
Na pengine kwa kuwa mmezoeana sana nyinyi kama mabeshte na mnafanya kazi pamoja, wewe unaona kuna ugumu wowote ambao unaweza fanyika hapo hivyo? Maana Amosco ni mshikaji wako, kuna ile alafu unaniambia kwamba anaweza kuwa tena bosi wako hapo hivyo, hakuna kaugumu wowote?
Okay, unajua kuna kitu kimoja nataka muelewe mtangazaji Ray, MC Ray. Kuna kitu inafaa mjue, kuna tofauti kati ya bosi na manager. Mimi na manage Amosco kupitia na mikataba kuhakikisha kazi zake ziko vipi, mpangilio wa kazi ipoje. Sio kishikaji kwa sababu mimi na yeye ni rafiki, lakini kija kikazi katika si watu watatu kwanza hapa, kama kuna kitu ambacho hamwezi kujua, kuna kitu kimoja nampea exclusive ishi nayo hiyo shehe. Kati ya sisi watatu kuna mmoja ambaye ni mcool, lakini mimi ninavyo na kazi zangu nikimwambia fanya hivi fanya hivi, time ni hapa ni hapa. So anapopitisha time ya hapo tunakuwa tunakosana. Yaani mimi ni mtu ambaye nikishapanga kitu tunafaa tufanye jambo fulani muda fulani Amosco. Asipotekeleza kwa wakati ule kibiashara nampeleka mbio sana, yeye mwenyewe anajua. Vile vile pia upande wangu. Alafu pia Itikadi ni mtu ambaye tukishakuwa tumepangana saa fulani tufanye jambo, alafu lisifanyike kwa ule wakati, anakuwa ni short tempered, hasira sana kwa sababu tumeenda nje ya makubaliano. Na pia katika vile vipengele, kama tutakoshavunja vipengele basi ina maana sheria inafuata mkondo wake. So sio kishikaji tu. Tukija katika swala la kazi tunapiga kazi. Kama ni swala la urafiki, urafiki utabaki kuwa vile vile kama rafiki. Lakini kija swala la kazi tunapiga kazi, urafiki kando. Hiyo ndo tunaishi nayo kama wasanii ama kama manager.
Okay, pengine swali la mwisho ambalo bado tulikuwa liko katika swali hilo hilo. So are you guys under the same management? Yaani mko katika management moja nyinyi wote?
Hapana, si hatuko kwenye katika management. Kila mmoja na management yake, kila mmoja na mbosi wake, lakini katika kiupande wangu mimi na manage Amosco kulingana na kazi zake, strategy ya kupush ngoma, ni wapi aende, ni kipi afanye, lakini bado kuna bosi wake nyuma ambaye anafadhili. Vile vile upande wangu pia kuna bosi nyuma ambaye anafadhili, ambaye nitamweka hewani kwa sababu mimi bosi wangu sio mtu wa show off, lakini mimi napenda kumtaja sana. Mheshimiwa Thomas Chengo, our Honorable Tezo Ward, shout out sana kwake, yeye ndo bosi wangu. But ikija katika usuala wa manager, Amosco ndo manage. So Amosco pia na bosi wake, ikija upande wa manager, mimi ndo no manage. The same as Itikadi pia. Bado kuna bosi wake, lakini bado yeye kuna vile tuna manage na pia kazi zinaenda kama tulivyopanga. Yeah.
All right, thank you so much, you guys.
Okay, of course, ili pia album ifanye vizuri lazima kuwe kuna media tour kibao zote. So kuna media tour mnapanga baadaye labda ya out of coast labda.
Yaani tunavyosema kuna kitu nimezungumza, hashtag tatu nimezungumza. People alishapanda mwewe. Yaani kwamba mashabiki watutegemea katika anga zote za Afrika. La pili, expect no mercy, hakuna msamaha. Yaani hata ukinyosha mkono kwa ajili ya kuomba msamaha tunapita na wewe. La tatu, East Africa is calling. Ina maana katika hii pia Magulu Masha tutakuwa na media tour all over East Africa kwanza, ndio tuende katika hatua zingine. So tunaposema East Africa is calling, ina maana kwamba hizi media tour zitaanza, lakini kwanza alikuwa tunahitaji kupata support kutoka kwenu ili tunavyoenda katika media tour tutaanza Kenya. Tunavyozungumza Kenya, na maana tuanzia Coast, tuingie Kenya mzima, tuende Tanzania, tuende Uganda, Na nchi zingine ambazo ziko East Africa. Then tusonge mbele. Cha msingi EP ya Magulu Masha sio wa pwani peke yake. Na tunapozungumza kwamba Amosco kuna ngoma ambayo kama Magulu masha EP, watu watajiuliza Magulu masha inamaanisha nini? Hapo ndo tunataka kutangaza lugha ya kwetu katika anga tofauti ambao hawaelewi. So expect no mercy.
Alright, back to Amosco.
Yes.
Niambie kaka, uko fit?
Niko fiti ndugu yangu. Karibu.
Most of the time inapata kwamba mziki wa Coast, especially when someone akiimba na Kigiriama, inakuwa sana ni ngumu sana kutoka nje.
Yeah.
Lakini pale vile tumeona uko na Mario, uko na kina SUSUMILA, uko na kina Sikide. What can you say about that?
Yeah.
Ile perspective ya kwamba mziki wa Coast ama ukiimba Kigiriama, ukiimba Kimijikenda ni ngumu sana kutoka nje. Unasemaje kuhusiana na
Mimi hilo swali naomba nilijibu na matokeo ya hii EP. Yeah. Yale matokeo ya hii EP yatajibu hilo swali lako. Yeah.
Swali langu linakwenda moja kwa moja kwako. Yeah, juzi kati nimeona ukiwa pamoja na Enoch Bella na hujamtaja katika wasanii wote wenye umewataja katika EP yako, bado Enoch Bella hujamtaja.
Yeah.
Sasa sijui kama ilikuwa ni kazi ama ilikuwa ni matembezi tu na yeye.
Yeah, ni kazi. Sisi ni watu wa kazi. Nimetoka kukwambia kwamba sisi ni wanabiashara. Tunafanya biashara ya muziki. Sisi ni watu wenye tunafanya kazi kila siku. Kwa hivyo ukiniona mahali na mtu yoyote mwenye ni, yani ni biashara ya muziki. Yeah. Lakini wimbo wake ule hauko kwenye EP. Yeah.
So wimbo wake uko kwenye EP.
Haujakuwa kwenye EP, lakini kazi zipo, ikifika muda pia nayo mtaiona.
Fiti sana. Asante sana.
Swali langu, nimeona kwenye mitandao yenu ya kijamii ambao hata wakati nafika namsikia Kibodi akiongelea kwamba East Africa is calling.
Yeah.
East Africa, yes, East Africa is calling, lakini kuna wale ambao wametutangulia, ambao wamewatangulia pia kisanaa, kimziki, wamejaribu kwa uwezo wao na mahali ambao wamefikia, bila kuficha ama bila kupiga kona huku na huku, ni kwamba wengi wao tumeishia labda kufika Nairobi kidogo kuinusanusa na hizo sehemu za barabara kidogo wamejulikana wawili watatu, hatutawataja majina, lakini imekuwa ngumu sana kwa wasanii wetu kwa hapa nyumbani ku break hiyo kwenda hiyo East Africa that we are, ambao sasa hivi tunasema East Africa is calling.
Yes.
Maybe what's the different strategy ambao mko nayo ama mna vigezo gani ambao mmeviweka nyinyi wenyewe kusema kwamba this time round hii East Africa tunaiendea na tutaifika?
Okay. Yeah. Yeah. Asante. East Africa is calling na so far hiyo simu imeshikwa. Unaelewa? East Africa is calling na hiyo simu imekuwa received. So kitu chenye kinafanya mimi niamini kwamba we are going to do it, we are going to manage it, ni kwamba jambo la kwanza mimi niko na Mungu. Jambo la pili niko na mababu zangu. Jambo la tatu niko na timu nzuri. Unaelewa? Ukileta hivi vitu vyote kwa pamoja, Mungu, mababu zangu, koma za mababu, timu yangu, yani inakuwa ni electricity. Kwa hivyo mimi ningependa watu waangalie results za hii Magulu masha EP. What is going, yani kile kichenye kinaenda kutokea hakijawahi kutokea kabisa huko. Na hiyo nawahakikishia. Hii EP inatoka tarehe 20 by mwezi ujao, yani by ikiwa na kama 1 month old, hiyo tarehe 20 nyingine nadhani maswali kama hayataulizwa tena.
Tumekizungumza hapo nyuma kwamba J Crack ni babako mzazi.
Yeah.
Umetaja Baba Music, sijaelewa story inakaaje?
Uzuri ni kwamba J Crack mwenyewe yuko hapa. J Crack mwenyewe niko naye hapa na huyu hapa. Yeye mwenyewe anaweza akaongea na watu awaeleze. Unaniruka mzee ama ni vipi? Wajibu wale wanataka majibu.
Sijui tusimame.
Wajibu tujibu, si lazima tusimame.
Kitu ni hivi. Huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mkubwa wake. Lakini huyu ni mtoto wangu wa kambo. Ananiangalia na jicho la nyati. So huyu ni mtoto wangu. Tunatengeneza hii EP, tukimaliza hii EP kuna EP nyingine ambayo inakuja ambayo kila kitu nafikiria itakuwa ni mimi jukumu langu. Kuna kolabo za nje ya East Africa ambazo zitatokezea kwa sababu si mimi mwenyewe mwanijua. Yeah, industry nayo inahitaji hivyo. Music itakuwa tofauti.
Labda mnasema ni za Kigiriama. Za Kigiriama zinaenda, hata Despacito haikuimbwa Kizungu wala Kiswahili na bado watu walipenda. Rhythm na mchanganyiko wa mziki ndio ukatokezea mzuri, wewe ukaupenda. So si lazima iwe ya Kiswahili. Kigiriama pia kuna wenzetu ambao wako kule nje ya nchi wanapenda sana. So huyu ni mtoto wangu, nataka kumkabidhi mikoba. Si mnajua vurugu la EP zangu vile ambazo huwa nazifanya. Sasa nataka kumkabidhi Kadonga.
Asante.
Yes, huyu namkabidhi asonge na dunia. Alafu hizo za huko mbele sasa ni mimi mwenyewe najua nitafanya nini sasa. Lakini very soon pia tunatengeneza EP nyingine ambayo itakuwa na watu tofauti. Pia mimi mwenyewe pia niko karibu kutoa EP yangu ya tatu. So ni mtoto wangu, lakini mamake ni yule yule.
Sijui kama umeelewa.
Yes, sijaelewa.
Mamake ni yule behind the scene, behind the scene.
Shaelewa, shaelewa.
Yeah. So
So ni Don Kings Mr. HK hapa. So umesema kuwa kuna mababu. Hawa mababu ni kina nani?
huyu sasa
Amos. Swali linakuja kwako Amos. Hawa mababu ni kina nani?
Wewe huna mababu zako?
Mababu zangu. Mababu zangu ndio.
Ina maana unaponiuliza mimi hawa mababu ni kina nani, wewe ina maana mababu zako wajui.
kuna angalia,
So mababu zako wana work vipi na wewe?
nitakwambia hivi, kuna babu wa mzaa baba, kuna babu mzaa wa mama. Ushanielewa? Alafu kuna ndugu yake babu yangu, sio babangu. Ndugu yake babangu ambao namuita babu, si ndio? Hao wote ni mababu. Na walikuwa wapigaji misondo. So yeye naye pia amechukua kanofu hapo kutoka hapo.
So Amosco, utanisamea kidogo nikiwa nauliza hili swali lingine langu la mwisho.
Yeah. Hakuna shida. Nasema unajua nikisema niko na mababu, kuna msemo unasema mwacha mila ni mtumwa. Unaelewa? The moment unaacha mila yako ama unajifanya kwamba unaishi kizungu sana ama sijui nini, wewe ni mtumwa, ushaanza kuwa mtumwa. Unaelewa? So kuna mambo mengine tunafaa turudi, we find our roots pale tulipotokea. Ukiona vitu haviendi vizuri lazima ujue unakosea wapi. Unaelewa? Ukirudi nyumbani kule ukitaka maelekezo utaelekezwa vizuri. Ndio maana nimekwambia pia ukiniona hapa niko na nguvu za mababu, niko na baraka za wakare wetu na our culture, unaelewa? Yeah.
Alafu nataka kumuuliza Amosco, pete iko wapi?
Pete hizi. Pete hizi.
Ziko wapi? Mbona moja ile yangu iko wapi?
Sasa si unajua hizi pete, unajua hizi pete zinavaliwa kulingana na jukumu.
Hii ni ya yule.
Sasa lile jukumu lile la ile pete sila hapa.
Hii ni ipi sijui.
Amosco, swali lingine.
Yeah. Yeah.
So hapa Coast kumekuwa na matatizo. Unakuta siwezi fanya na kazi na mtu fulani kwa sababu ni mshirikina sana. So katika hii sanaa ya muziki hapa Coast, unaamini kuwa uchawi upo?
Uchawi upo.
Unautumia?
Mimi mwenyewe mshirikina hivyo hivyo, lakini unajua nyinyi mnachukulia, wajua ni pale pale kwenye nimesema mwacha mila ni mtumwa. Unajua wewe unapokuwa unarudi kwa culture yako, sio kwamba eti ni uchawi ama nini. We have our way of life. Unaelewa? Kama mimi siwezi nikatoa hii EP bila kurudi mizimuni kwetu. Lazima nirudi mizimuni niongee na mababu na mababu nipate baraka na nipate nguvu. Unasikia? Kila mmoja by the way kuna kile chenye anaamini. Wewe kama unaamini kitu chako ni sawa. Kama unaamini nini ni sawa. Pia mimi kuna venye mimi naamini. Unaelewa?
Nataka kujua Moscow anaamini nini.
Mimi naamini kwenye nguvu kazi. Ili nifanye kazi lazima niwe niko na nguvu za kuifanyia. Naweza nikalasima nikapata nguvu, naweza nikafanya nini nikapata nguvu. Kwa hivyo sasa hivi naenda kutoa EP, lazima niwe na nguvu ndo nitoe EP.
Alright, so
Naitwa Ridumeraje kwa sababu I need to be success. Kwa hivyo successful. Kwa hivyo inabidi hao wanawake na watafuta kwa wingi. Lakini sitafuti tu mwanamke, natafuta wanawake bora. Unaelewa? So ni wengi kiasi ya kwao usafiri haungeweza kuwabeba ukawaleta hapa. Lakini wako.
so nasema si mmoja. Si mmoja.
Si mmoja.
Ni wengi.
Ni wengi sana, hata gari haingeweza kubeba.
Alright, hashtag sasa hivi tunasema kwamba East Africa is calling, right?
Na simu imeshikwa.
Alafu ya na simu imeshikwa na pia hapa hivi Magulu Masha @magulumashaEp.
Yeah. EP, yeah.
Kuna ule mtu pale mlimani kwa Murima anataka kujua what the meaning of Magulu Masha. Sio kila mtu ambaye anaelewa meaning ya Magulu Masha.
Okay, asante. So it is very simple. Magulu masha is a transition. Yaani ni kama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Ni kama vile umekuwa ukihangaika ama ukiteseka, halafu sasa hivi unajisikia afueni, ushaanza kupata afueni, ama umekuwa ukihangaika kutafuta kitu halafu sasa hivi ushaanza kufanikiwa. Kama vile mtoto anatambaa halafu ashaanza kutembea. Kuna ile mabadiliko, that's the meaning of Magulu masha now. Yeah.
Alright.
Ndio maana tunasema tunaondoka.
Okay.
Mziki mzuri unatoka kwa channel ya Amosco, kwa hivyo mumfollow pia katika peji zake. Alafu tarehe 20 mutaipata kwa digital platform zote. Kwa hivyo mkae mkao wa kula, ndo tunaondoka.